Wape kila mmoja apate share. Ndio Mungu ameanza kufuta njaa hizo. Ila mlete.
Tunaleta baba.
Lete bwana.
Tunaleta.
Kwa mfano, Kipindi hatujui tutarushaje.
Maana sio vya kwetu, ni vya mwenyewe.
Ndio. Tunaelewa? Lakini sasa kuna wengine siku ya tano hawapati nafasi. Wanapata nafasi leo. Sasa na tumeshawatengeneza kiu ya kusikiliza neno. Ndio. Nasema naenda leo. Naenda kusaini leo. Sawa. Usiniulize swali, usikie mkienda nyumbani. Shika neno. Mambo mazuri, usiogope. Tumeshavuka kabisa, tumeshavuka. Unajua, ngoja nikwambie. Wale waliokuwa ni shemeji zangu zamani walikuwa hawataki kuja kanisani, lakini kwa sababu inarushwa kwenye TV, jana wameleta ushuhuda, wanasema wameshaokoka 50%, wameniambia. Anasema tumebakia nyingine tu 25 waje, lakini mpaka ilipopitia kwenye nini? Ndio hivyo. Kuna wengi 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 hamjawaona, lakini tayari wameshaokoka, watakuja wengi. Halafu sio hapa tu, sio hapa tu, yaani Kenya ni wengi wengi. Tunapata feedback kubwa sana toka Mombasa, toka kule Taveta, si wapi
Mpaka Japani.
na Kisumu, wengi sana. Hata Kisumu ni karibu na Mwanza, wanaona vizuri zaidi. Kwa hiyo kazi yenu ni njema jamani, naomba muelewe. Paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua Bwana. Nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakutukuza kwa mambo makubwa mazuri ambayo umenitendea. Baba, ninakushangilia kwa jinsi ulivyo ajabu na kwa jinsi ambavyo umetenda mambo makubwa. Kwani wewe ni Bwana katika imekuwa kubwa kabisa hiyo. Mungu akubariki, akuinue, akufanikishe, akupe kuchukua hatua. Tunaanza kuweka taa wapi? Uvunguni. Wapi? Mungu akubariki, akuinue, akubariki.
Baba, asante kwa ajili ya ule utawala wa nuru ambao umesimama siku ya leo, na giza halitasimama milele kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa wa nuru ambao umesimama siku ya leo kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Giza na matendo ya giza hayatasimama tena milele kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa Mungu amewabariki, amewainua na amewatofautisha kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Unasafiri? Okay, sema Mungu Baba, ninasafiri nikiwa na nuru ikinitangulia kila mahali nikienda na kurudi. Kazi nitakazofanya zote ni nuru kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa maisha yenu yote yanakuwa nuru. Tuinue mkono, sema Mungu Baba, ajili ya watoto hao ambao leo hii Baba yetu na Mungu wetu wameletwa madhabahuni siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunaunganisha na majira ya nuru kuanzia leo. Giza halitakuwa na mamlaka katika maisha yao yote, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote siku zote. Baba yetu na Mungu wetu watakutumikia wewe Mungu uliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa tayari niko nuruni milele. Imekuwa. Sema Mungu Baba, asante kwa kuniinua na kunibariki na kuniingiza nuruni milele kwa damu ya Mungu Yetu wote, vizazi vyote, imekuwa.